Sasa mimi ni one term sababu ya vigezo ambavyo ninazo. Jambo la kwanza, Ruto amesumbua Kenya kwa muda mrefu sana. Ruto alianza kusumbua Moi 92 akiwa kijana. Ruto ndio huyu amekuja akasumbua, amesumbua. Kitu cha kwanza ukiwa rais lazima uangalie kwanza maisha ya mwananchi. Hii mwananchi anaenda kununua unga, unga imefika 170 na unataka mwananchi tujenge nchi, tutajenga nchi tukiwa na njaa? Shughulikia kwanza maisha yetu. Upande wa upinzani, upinzani wanamfahamu Rais Ruto vizuri sana, ndio maana tumejipanga tuhakikishe kuwa tunaenda kutaja ule anaenda kupeperusha bendera ya upinzani mwaka kesho. Ruto 2022 kama aliweza kushinda na kura 230,000 kushinda Raila na milima yote ilikuwa inamuunga. Je, 2027 ataweza kushinda tukiwa na Sifuna hapo, tukiwa na kina Matiang'i hapo na tukiwa na kina Uhuru, ataweza kweli? Sisi vijana tunalia kwa minajili ya maisha yetu. Ni lazima tuamuke, tuangalie ni vipi tunaenda kujikomboa wenyewe. Sisi Gen Z raundi hii hatutarudi nyuma. Mimi niko natoka Kitale, Kitale tutasimama tuhakikishe kuwa tunakomboa nchi yetu. Hii nchi baba alitoa mbali sana, haikuwa rahisi mtu kufungwa hiyo miaka yote, na ambapo uhuru wetu haiwezi kuchezewa. Jambo la mwisho, ndazungumza ya mwisho kuhusiana na kiwanda ambayo inataka kujengwa. Hiyo kiwanda inatakana ijengwe kwa masilaha hiyo kiwanda inatakana ijengwe kwa masilaha ya watu wetu, kwa sababu ukitembea kila mahali, kila mahali Nairobi taka imejaa. Tusaidiwe ili isaidie nchi yetu tukisonga mbele. Kila mtu anavutia upande wake. Asante sana Mr. Speaker.